Jina naitwa Ahidi Jairos Sinene, Balozi wa Mazingira Tanzania. Kipekee nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara Meja Jenerali Suleiman Mzee kwa kuzindua leo eneo la viongozi watakaotembelea mkoa wa Mara, lakini viongozi mbalimbali watakaoteuliwa kuwa mkoa wa Mara kuendelea kupanda miti yao eneo hili. Kwa hiyo jina lake ni Leaders Environmental Conservation Avenue. Kwa hiyo kwa nafasi, kwa maana ya kwamba ni eneo maalum la viongozi watakaotembelea mkoa wa Mara na ambao watakuwa ni wateuzi wanakuja kufanya huku, kwa maana ya kuanzia level ya wakurugenzi hadi wakuu wa mkoa. Pia niseme tu, nitoe motisha kwa Watanzania wenzangu kwamba mti mmoja una thamani ya kuondoa takriban tani 1 ya carbon dioxide au hewa ukaa. Kwa hiyo tukipanda miti leo, tumepanda miti, ni mwendelezo wa kupanda miti 400. Hii miti itatusaidia sana kupunguza carbon dioxide katika mazingira yetu, lakini tumepanda miti ambayo ni uchumi. Kwa hiyo misitu ni uchumi, kwa maana ya kwamba tumepanda miti ya matunda mahali hapa, lakini tumepanda miti ya mbao itakuwepo na miti mingine ya kimvuli ipo. Niwahamasishe sana Watanzania wenzangu na Wanamara kwa ujumla wake kwamba tunza miti ikutunze kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kijacho.
Kwa majina naitwa Hamisi Boniface Kaberege, meneja misitu wilaya ya Musoma. Kwa siku hii ya leo, siku ya maadhimisho ya Muungano, tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara kwa kuweza kutuzindulia eneo letu la upandaji miti, eneo kwa ajili ya kupanda miti kwa ajili ya viongozi. Lakini pia namshukuru sana mkuu wa wilaya pamoja na Mheshimiwa Balozi ndugu Ahidi Jairos Sinene kwa ushirikiano wake mkubwa sana kushirikiana na watu wa TFS mpaka tumeweza kufanikisha zoezi hili la upandaji wa miti. Lakini pia naomba nitoe wito kwa wananchi wa mkoa huu wa Mara pamoja na viunga vyake, kwa maana vijiji, kata pamoja na wilaya kwa ujumla wake, waje TFS kwa ajili ya kuchukua miche ya miti. TFS tunaotesha miche mingi ya kutosha, na hii miche inagaiwa bure kwa wananchi, lengo ikiwa ni kupanda kwenye maeneo yao mbalimbali na kutunza mazingira, kwa sababu tunapokuwa tunatunza mazingira tutapata hewa safi ambayo hewa safi inapokuwa inapatikana inakuwa na uwezekano mkubwa sana wa kupunguza magonjwa. Kwa sababu hiyo ni vyema watu tuweze kutunza misitu yetu, miti pamoja na mazingira, ili tuweze tupate manufaa yake kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. TFS tunapokuwa tunatoa miche ya miti, kwanza tunakuwa na daftari la kumbukumbu. Kila mtu anakuja kuchukua miche katika eneo letu, katika kwenye bustani yetu, tunaandikisha majina. Kwa hiyo tunahakikisha kila mtu ambaye anakuja kuchukua miche tunamfuatilia ili kuona kwamba ile miche imestawi kwa kiwango gani, na kama kuna utaalamu ambao zaidi anatakiwa apewe basi tunampatia ili tuhakikishe kwamba mti ambao tunampatia ukue vizuri.